Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya Watanzania kuungana na Wakristo duniani kote kusherehekea sikukuu ya Pasaka, watu kadhaa wameonekana katika mitaa ya Kariakoo wakifanya manunuzi ya mwisho mwisho. Tofauti na ilivyozoeleka miaka iliyopita, nyakati kama hizi watu wakifurika katika maduka na masoko makubwa wakifanya manunuzi kwa ajili ya sikukuu, hali ni tofauti mwaka huu. MCL Matukio ilitembelea soko la kimataifa Kariakoo na kukuta biashara zikiendelea kama kawaida, lakini hapakuwa na pilka kubwa kama ilivyotarajiwa. Kilio kikubwa cha wafanyabiashara kimekuwa ni kukosekana kwa wateja, hali inayosababisha biashara kuwa ngumu.
Sio nzuri sana na wala sio mbaya sana. Kiufupi hauwezi ukalinganisha na miaka iliyopita. Miaka iliyopita biashara ilikuwepo, sasa hivi hali kidogo imevuta. Ni ngumu kusema kweli, biashara ni ngumu kwa kipindi hiki na sio sawa na kipindi cha miaka mingine.
Yaani kwa ujumla katika kipindi cha Pasaka tutegemea labda biashara itakuwa nzuri, lakini imeenda tofauti na sisi tulivyotarajia. Hasa kwa upande wangu hapa ambapo nauza nguo za kiume, yaani nategemeaga sana wazazi wanunue labda watoto wao nguo, lakini katika kipindi hiki msimu wa Pasaka, lakini biashara imekuwa sivyo tulivyotarajia. Unaona, yaani tofauti na mwaka jana au miaka ile ya nyuma imekuwa tofauti. Kitu ambacho unaweza kusema kinasababisha labda watu wasiweze kuchukua labda nguo kwa ajili ya watoto, nahisi labda ni mzunguko labda wa pesa ndio unasababisha kitu kama hicho.
Wafanyabiashara hao walieleza kuwa hali hiyo imedumu kwa muda mrefu kiasi cha kusababisha wafanyabiashara wengi kufunga biashara zao kutokana na kushindwa kumudu gharama za kodi.
Biashara safari ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu toka rais wao aingie madarakani biashara imekuwa ngumu, maduka mengi yamefungwa hapa Kariakoo tu maduka zaidi ya 800 yamefungwa. Siku safari ni mbaya sana, hela hamna madukani, watu wote madukani hamna, maduka watu wanalala tu, hamna kabisa hela. Kama ushauri wa rais tu aachie hela ili wananchi wapate hela nao ili waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Ndio.